Hizi siku ngapi baada ya kupita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na taarifa moja hivi kutokea pale jijini Mbeya. Nikasema hii taarifa, huyu kijana alifikiria kitu gani? Unaelewa eh?
Ndio.
Na kwa nini yeye aliamua kufanya kile ambacho alikifanya? Unajua, moja kati ya watu walishai kuzungumza kwamba katika dunia hii muogope sana Mungu na teknolojia. Teknolojia ni kitu cha kukiogopa sana, lakini pia Mwenyezi Mungu. Sasa teknolojia, kwa nini tunasema uiogope? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu huwa havifutiki.
Ndio.
Hata ufanye nini, kizazi na kizazi na kizazi wataendelea kuona kile ambacho leo hii Elizabeth Njau umekifanya. Na ndio maana pia ukiingia katika mitandao ya kijamii huko ukaenda ukatafuta jambo fulani ambalo lilifanyika miaka mingi iliyopita utakipata. Sasa kwa nini nazungumzia hivi? Ni kutokea pale jijini Mbeya ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amemwagiza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga kumsaka na kumkamata kijana anayepatikana huko Ntokela, halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa kosa la kumkashifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maneno makali na kisha kuichoma moto picha inayomwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Naelewa eh? Sasa RC Homera pia amelaani vikali kitendo hicho kuwa si cha maadili wala uungwana na kiko tofauti na utamaduni halisi wa wananchi wa mkoa wa Mbeya na kutoa masaa 24 kwa kamanda Kuzaga kumkamata kijana huyo ili alisaidia jeshi la polisi juu ya tuhuma hizo na mashambulizi hayo ambayo kayaelekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nimeona baadhi ya video inatembea mitandaoni ikionyesha mwananchi mmoja kutoka wilaya ya Rungwe akimkashifu Mheshimiwa Rais. Mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhishwa na jambo hilo. Kwanza sio utamaduni wa wanambeya, na kwa kuwa sio utamaduni wa wanambeya wa kukashifu viongozi wetu wa kitaifa, tuache wafanye kazi za kutusaidia na kutuhudumia ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jamii zetu kama yanavyofanyika kwa sasa. Lakini jambo la pili, namwelekeza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Benjamin Kuzaga, kuhakikisha kwamba anamsaka kijana huyo ambaye ametoa maneno ya kashfa kwa viongozi wetu wa nchi, hasa Mheshimiwa Rais katika eneo lake la kijiji cha Isondela mkoani Mbeya. Kwa hiyo sisi tunaamini, kwanza tunalaani kitendo hiki, lakini tunaamini huyu hana nia njema na Tanzania, hana nia njema na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Naelekeza masaa 24 au ameshakamatwa, aje atusaidie kituo cha polisi ili tuweze kuona kwa nini ametoa maneno ya kashfa namna hii, kwa sawa sawa na kumtukana mama yako mzazi au kumsema vibaya mama yako mzazi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba nimeelekeza kamanda wa polisi wa mkoa kuchukua hatua za haraka za kumkamata mhusika ili tuweze kutenda haki, kwa maana ya kwamba ametoa maneno ambayo sio ya kiungwana na sio utamaduni wa wanambeya. Asante.
Hii si kwamba ni utamaduni wa wanambeya, bali tuzungumze ni utamaduni wa Tanzania wote kwa ujumla. Tanzania ni nchi huru sana, una uwezo wa kujieleza pia, lakini una uhuru wa kujieleza kulingana na kile ambacho wewe unataka kukieleza kinalenga kitu gani, si kukashifu. Na ndio maana kuna wakati Eliza niliuliza kwamba wewe mwananchi ambaye unatusikiliza unatumiaje mitandao ya kijamii? Je, unatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujinufaisha, kupata kipato na kufanya biashara, ama upo katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kukashifu viongozi na vitu vingine? Kuna yule rafiki yako unamkumbuka nani? Mtandao X pale. Nani? Bwana Sukununu. Yeah. Ni moja kati ya watu ambao pia walikuwa ni wanatumia mitandao ya kijamii kwa kutoa maoni, lakini namna pekee ya utoaji maoni yake ilikuwa ni kukashifu viongozi, njia ambayo sio sahihi.
Iko hivi, sasa hivi mitandao ya kijamii ni mingi na kila mmoja ambaye kwa sasa hivi anauelewa kutumia smartphone au nizungumzie vinakilishi kompyuta manake.
Yeah.
Sasa yeye anaona akishakuwa kule yupo huru kuzungumza kitu chochote yeye anachokiona mbele yake bila kujali kwamba zipo sheria na mipaka ya kuzungumza pia.
Ndio.
Na angalie ni nani ambaye anayemzungumzia. Mfano, amechukua picha, amezungumza maneno pale, anatakiwa kuzungumza au yani sijui niseme kuzungumza kwa hoja.
Yeah.
Unaelewa? Na kitu kingine ambacho amekifanya mbaya zaidi ni kuchoma ile picha ya Mheshimiwa Rais.
Maanake pale amedharau.
Dharau.
Sawa, umezungumza yalizungumza wewe, tena hujatumia hata hoja kuzungumzia.
Dharau Mheshimiwa Rais.
Alafu mbaya zaidi, kosa lingine ulilofanya ni kuchoma picha ya rais. Ni kitu ambacho kijapendeza kwa kweli. Sawa, kuna uhuru wa kuzungumza, lakini tuangalie mitandao ya kijamii tunaitumiaje, tusije tukajiingiza kwenye sehemu ambayo sio sahihi.
Kuna wakati tulikuwa
Na kuna wengine wanakuwa na vinyongo, kwa sababu sasa hivi kuna matukio mbalimbali tunasikia kwamba ameripotiwa mbali na utekwaji wa yule kijana ambaye alitoka Katavi. Kuna baadhi ya matukio mengine unakuta watu wanatekwa ovyo. Sasa jiulize ni kwa nini kuna vitu ambavyo tunavizungumza mbele za watu ambavyo haviwapendezi wengine. Kwa hiyo tuangalie pia maisha yetu na tuangalie mipaka ya kuzungumza. Sawa, uhuru wa kuzungumza, lakini tuangalie uhuru wetu unaishia wapi. Tuangalie pia na wale ambao tunawakosoa, tunawakosoa kina nani na tunawakosoaje. Kosoa kwa hoja basi.
Haujakatazwa kuweza kutoa maoni yako, maoni unayatoa, lakini unayatoa katika mfumo upi? Tunajua kila mmoja ana njia tofauti tofauti za kushinikiza kile ambacho yeye anatamani serikali iweze kukifanya kwa jamii na wananchi kwa ujumla. Lakini hicho ambacho wewe unakipendekeza kwa serikali, ili iweze kukusikia, lazima uwe una hoja ambazo zitaigusa moja kwa moja na zitafanya wale walioko ndani basi waweze kutoka wakusikiliza kwamba yes, Elizabeth Njau anachokizungumza kina mantiki kubwa katika jamii. Kwa hiyo